بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. بدعة الاحتفال بليلة الإسراء والمعراج، uzushi wa kusherehekea usiku wa Isra na Mi'raj. Fahadithat al-Isra wal-Mi'raj mu'jizatun rabbaniyya 'azima, tukio la Isra na Mi'raj ni muujiza utokao kwa Allah, tena ni mkubwa. Ayyada Allahu biha rasulahu alayhi salatu wassalam, Allah amemtia nguvu kwa muujiza huo mtume wake. Wa arahu fiha al-ayati al-'idham, na akamuonyesha ndani yake alama zilizokuwa kubwa. Wa faradha fiha as-salata allati hiya umudu al-islam, na akafaradhisha ndani yake sala ambayo ndiyo muhimili na nguzo ya Uislamu, ambao Uislamu hausimami isipokuwa kwa nguzo hiyo, nayo ni katika mambo muhimu katika dini. Amiri al-Mu'minin Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa yaktubu ila ummalihi, akiwaandikia wafanyakazi na wale aliowapa majukumu katika miji mbalimbali ya Kiislamu, inna ahamma amrikum indi salah, katika jambo muhimu mno kwenu nyinyi kwangu mimi ni sala. Faman hafidhaha wa hafadha alaiha hafidha dina, atakayelihifadhi jambo hilo, atakayelihifadhi jambo hilo na akaihifadhi hiyo sala juu yake, amehifadhi dini yake. Waman dhayaaha, na yule ambaye atakayeipoteza sala, kana lima siwaha, itakuwa kwa mengine yasiyokuwa sala, min amalihi, katika matendo yake na kazi zake, ashaddu idaa, ni mwenye kuupoteza zaidi. Ameyataja haya Sheikh al-Islam katika Majmuu Fatawihi. Walamma kana hadha alhadathu adhiman, zama lilipokuwa tukio hilo ni kubwa sana, fi tarikhi al-islami al-talid, katika tarikhi ya Uislamu ya zamani, tangu na tangu yenye msingi mkubwa tarehe hiyo, ittakhadhahu al-mubtadi'a aidan sanawiyan yahtafiluna bihi, basi wakaifanya wazushi ni idi ya mwaka wanasherehekea katika muda huo. Mundhu dhuhuri hadhihi albid'a, tokea kudhihiri kwa bid'a hii, fi nihayati alqarni sadis, katika karne ya sita mwishoni alhijri, wa hatta hadhihi alayam, mpaka katika masiku ya leo. Fajawaru bihadhihi albid'a a'da Allahi watatabba'u sunanahum, anasema fajaru bihadhihi albid'a a'da Allah watatabba'u sunanahum, basi wakajiweka karibu kwa bid'a hii na maadui wa Allah, kadhalika wakafata mwenendo wao. Wa akhadhu biha hadwa alqudhati bilqudha, wakauchukua mwenendo huu sawa kwa sawa, wakawafata Mayahudi na Manasara, maadui wa Uislamu, kwa yale ambayo wako nayo sawa kwa sawa. Na kwa ajili hiyo maulama wa Kiislamu wakayazungumza haya na kuyaandika, kuyabainisha. Na katika wako wale ambao walioandika ni Sheikh Sadiq ibn Muhammad Al-Baydani, ambaye ameandika risala inazungumzia bid'a ya ihtifal, wa nahnu nulakhisuha fima yali. At-ta'rif huwa ihtifalu ba'd an-nas bi lailati al-Isra. Nini maana bid'a ya kusherehekea usiku wa Isra na Mi'raj? Ni kule kusherehekea baadhi ya watu usiku wa Isra na Mi'raj fi sabi'i wal 20 min Rajab, katika mwezi 27 mwezi wa Rajab, min kulli amin, kila mwaka. Wa takhsisu lailiha biqiyami, na kuhusishwa usiku wake kwa kisimamo. Wa yaumiha bisiyam, na mchana wake kwa kufunga. Bihujjati annaha lailatun mubaraka, kwa kushikilia hoja kwamba ni usiku uliobarikiwa. Bima tamma fiha min fardiyati salah, kwa kile kilichotimia ndani yake katika kufaradhishwa ibada ya sala. Wama raa fiha an-nabiy alayhi salatu wassalam min al-ayati al-idham, na yale ambayo mtume aliyaona katika usiku huo katika alama zilizokuwa kubwa. Tarikhi ya bid'a hii ilidhihiri muda gani bid'a hii? يظهر أن بدعة الاحتفال بليلة الإسراء والمعراج ظهرت في نهاية القرن السادس الهجري. Panadhihiri kwamba bid'a hii ya kusherehekea usiku wa Isra na Mi'raj ilidhihiri katika mwisho wa karne ya sita Hijria, katika zama za Al-Hafidh Al-Sheikh Al-Taqi Abi Amr Uthman ibn Abd al-Rahman ibn Uthman Al-Kurdi المعروف بابن الصلاح، على يد بعض من يقصد الوقف على وجه من وجوه البر، juu ya wale ambao walikuwa wenye mkono wa kukusudia kuweka wakfu katika njia miongoni mwa njia za wema.
Haithu waqafa ala ihyai hadhihi al-laila, pale ambapo mmoja wao aliposimama katika kuhuisha usiku huu wa khamsi layali kulli sanatin, na sio usiku huu peke yake, kuna siku nne, usiku wa lailati nisfi min Sha'ban, kadhalika 27 min Ramadan wa lailata al-Eidain, na katika sikukuu zote za Eid mbili, Eid al-Fitr, Eid al-Adha wa lailatu awwal al-Muharram. Sasa kutokea hapo ndipo walipoweka baadhi ya watu usiku huu sherehe maalum kwa madai ya kwamba huu ni usiku uliobarikiwa, mpaka akasema mmoja wao, ya talib ash-shurbi fil firdaus min Rajab in rumta dhaka fasum lillahi fi Rajab wasalli fihi salata ar-raghibina wasum fakul man jadda fi at-ta'ati lam yakhib faqum man jadda fi at-ta'ati lam yakhib fakullu, naam, yani fakul man jadda fi at-ta'ati lam yakhib. Ikawa anashajihisha jambo la kusimama katika salatu raghaib, kufunga mwezi wote wa Rajab na kusema taa katika sura hiyo. Ndugu zangu, tarehe huduthi ya al-Isra wal Mi'raj ni katika jambo ambalo limetofautiana maulama mno. Lini ilitokezea kadhia, kisa, tukio la Isra na Mi'raj, kupandishwa mtume mbinguni, kadhalika na kutolewa katika baiti al-Haram ila baiti al-Maqdis. Wanavyuoni wametofautiana, wako waliosema kana qabla al-mab'ath, ili jambo lilifanyika kabla ya mtume kupewa utume, na hii ni kauli shadhun, haina nguvu. Na wako waliosema baada al-mab'ath bisana, baada ya mtume kupewa utume kwa mwaka mmoja, manake mwaka mmoja baada ya utume mtume alifanya Isra na Mi'raj. Kauli hii ni ya Ibn Sa'd wa ghairi, na pia Ibn Jazmi. Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala akaitia nguvu mno kauli hii, na pia akafika mbali katika kuihami kauli hii Ibn Hazm, bali akanakili ijma wa huwa mardud. Qad haka Ibn al-Jawzi annahu kana qabla al-hijra bi 8 ashhur. Ibn al-Jawzi akasimulia kwamba tukio hili lilitokezea kabla ya hijra kwa muda miaka kwa miezi 8 kabla ya hijra, na wengine akasema bi 6 ashhur kabla hijra kwa muda miezi 6. Naam. Na kauli ya tatu annahu kana qabla al-hijra bi sanatin wa shahrayn, ilikuwa kabla hijra kwa mwaka mmoja na miezi 2. Pia ametaja Ibn Abd al-Barr hiyo. Kadhalika kauli ya nne annahu kana qabla al-hijra bi sanatin wa 3 ashhurin, ametaja Ibn Faris, ilikuwa kabla hijra kwa muda wa mwaka na miezi 3. Na kauli ya sita qabla al-hijra bi sanatin wa 5 ashhurin, kabla hijra kwa mwaka mmoja na miezi 5. Kauli hii pia ameitaja As-Suddi. Na pia kauli ya sita annahu kana qabla al-hijra bi sanatin wa 6 ashhurin, kabla hijra kwa mwaka mmoja na miezi 6. Na pia kauli ya saba ya Ibn Sa'd ibn Abi Sabra ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani, anasema. Wengine wakasema ilikuwa kabla ya hijra kwa muda wa miaka 3, ametaja Ibn al-Athir, na pia akasimulia Iyad na Imam al-Qurtubi akamfuata, wa Nawawi an Zuhri annahu kana qabla al-hijra bi 5 sinin, ilikuwa kabla hijra kwa muda miaka 5, na akaitia nguvu Iyad wa man tabi'ahu. Al-Imam Abu Ishaq al-Harbi anasema usriya bi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam lailata 27 shahri Rabi'il Awwal, mtume alipelekwa Isra katika Rabi'ul Awwal, katika mwezi 27, katika mwezi 27. Na zikasemwa kauli nyingine zisizokuwa hizo. Sasa hizi kauli tulizozitaja panabainika ikhtilafu kabir fi tahdidi sanati hadhihi al-laila, katika kuweka ukomo mwaka wa usiku huu ulikuwa ni mwaka gani, kama walivyotofautiana kwenye kauli nyingi ambazo tumeziona, kama ikhtalafu fi shahriha ala iddat aqwal, kama tulivyoona,
Kama vile walivyotofautiana katika mwezi kwenye kauli nyingi, wako wanasema Rabiul Awwal, wako wanasema Rabiul Akhir, wako ambao wanasema katika mwezi wa Ramadhan, wengine wanasema katika mwezi wa Shawwal, wengine wanasema katika mwezi wa Rajab. Walam yasiha nassun bitahdidi sana au ash-shahr fadlan an tahdidiha bi 27 Rajab, wala haikusihi dondoo yoyote kuweka ukomo ni mwaka upi au mwezi upi, achilia mbali Wale wenye kutaja kwamba ni mwezi 27, na ndio maana akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa kaifa walam yakum dalilun ma'lumun la ala shahriha wala ala ashriha wala ala ainiha, bal an-nuqulu fi dhalika munqati'atun mukhtalifa laysa fiha ma tuqta'u bihi. Anasema vipi liwe hilo, wala fakaifa, vipi, walam yakum dalilun ma'lum, wala ikusimama dalili yenye kujulikana juu ya kutaja mwezi wake wala kumi lake wala kuainishwa siku yake, bali dondoo zilizokuja katika hilo zote zimekatika zenye kutofautiana. Laisa fiha ma tuqta'u bihi, hakuna kile ambacho patakatwa kauli juu yake, wala shar'u lilmuslimina takhsis wala shuri'a lilmuslimina takhsis lailati allati yudhannu annaha lailatul isra biqiyamin wala ghairihi, wala hapo ikiwa sheria kwa Uislamu kuhusisha usiku ambao panadhaniwa kwamba huo ndio usiku wa Isra kwa kisimamo wala chenginecho. Haya ameyataja Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala. Abu Shama akasema wadhakara ba'd al-qussas anna al-Isra kana fi Rajab wa dhalika 'inda ahli at-ta'dil wal-jarh 'ayn al-kadhib. Wakataja baadhi ya watu wa visa kwamba Isra ilikuwa katika mwezi wa Rajab, na hilo mbele ya watu wa ilmu ya al-jarh wa at-ta'dil ni uongo wenyewe kabisa. Huo ni uongo, huo ni uongo, si jambo la kweli. Ma yahduthu fi al-ihtifal bi hadhihi al-Isra wal Mi'raj, yale yanayotokea yanayopatikana yanayozuka kwa kule kusherehekea usiku wa Isra na Mi'raj. Almuhtafiluna bihadhihi albid'a yudhhiruna kathiran min albid'a, wale wenye kusherehekea bid'a hii wanadhihirisha mengi katika mambo ya bid'a, walmunkarati, na mambo ya uovu, walmukhalafat, mambo ambayo yenye kukhalifu mwenendo sahihi wa Mtume. Wa hiya taktalif min mujtama' li akhar, nayo yanatofautiana kwa jamii moja na jamii nyingine. Fala yattaridu hadha, hawawafikiani katika hili, la fi kulli bilad, sio katika miji, wala fi kulli ihtifal, wala sio katika aina zote za misherehe. Hata katika maulidi ya hapa nyumbani tofauti na ya nje, na ya nje tofauti na ya hapa. Wa min hadhihi al-umur, na katika mambo haya ya bid'a yanayofanyika katika usiku huu wa Lailatul Isra ni alijtimau fil masajid, kukusanyika misikitini, wa iqadu ash-shumu'i wal masabih fiha, kuwasha mishumaa na mataa, wa ala almanarat, na katika manara, wal israfu fi dhalika, na kufanya israf, wajtimauhum lidhikri wal qiraa, na watu kukusanyika kumdhukuru Allah na kusoma. Utaona watu wa bid'a sufia na wengineo watakusanyika misikitini, watasoma visomo vya namna moja kwa sauti moja, au mwingine atakuwa anasoma na wenzake wanaitikia. Wa tilawatu qissati al-mi'raj al-mansuba ila Ibn Abbas, na kukisoma kisa cha Mi'raj ni kunasibishwa kwa Ibn Abbas, walati kulluha abatil wa adalil, na ambavyo vyote ni vya batil na vya upotevu. Wakadhalika ma yufrisunahu min albasti wassajadat wa ghairiha, na hivyo hivyo yale ambayo wanayoyaweka katika mabusati na misala na mingineyo. Wa minha atbaqu an-nuhas fiha alkizan wal abariq wa ghairiha, na pia wanaweka zile tabaka za shaba ambazo ndani yake kuna bilauri mbalimbali na vitu mbalimbali. Maana inakuwa ile misikiti kama nyumba yao, misikiti ya Allah inakuwa kama nyumba yao, na misikiti kujengwa kwa ajili hii, watu waje watandike, watu waje kuruka, watu waje kula. Haya mambo yanaweza katokezea, lakini sio katika namna ya ibada. Ikawa wamewakuta wamekusanyika katika harakati zao, kila mmoja anauongoza wenzake katika zile ibada anazozifanya. Haya wallahi ni katika mambo ya bid'a yanayofanyika katika usiku huu. Na pia katika mambo ya ajabu katika usiku huu kwamba mtu utamkuta anasoma Qur'an na wenzake anaimba mashairi, na mwingine wamenyamaza, wengine wanaimba wanaitikia na mfano wa hayo. Haya yote ni katika mambo ya laab fi din, katika mambo ya mzaha na mchezo katika dini. Na yote haya wanayafanya wakiegemea katika baadhi ya hoja na dalili. Watu wenye kufanya haya ukiwaambia wanakwambia nyinyi mnatupinga katika ibada, ni wavivu, kaeni tuacheni na ibada zetu. Wanatumia dalili kwa bid'a zao hizi. Dalili ya mwanzo kusema kwamba mwezi wa Rajab ni shahrun mubarak, Lailatul Isra na Mi'raj kanat fi Rajab. Wanasema usiku wa Isra na Mi'raj ulikuwa katika mwezi wa Rajab, fajtamaat albaraka bidhalika. Kwa hiyo mwezi wa Rajab ukakusanyika na usiku wa Isra na Mi'raj, pakakusanyika baraka katika hilo. Kwa hiyo kusherehekea mnasaba huu ni jambo la kukithirisha kumwabudu Allah kwa taa na kufunga katika mlango wa kupatikana hizi baraka. Sawa. Na wakatolea hoja hadithi ya Anas Hadithi ya Anas ataja Imam Ahmad, idha dakhala Rajab, wanapoingia mwezi wa Rajab, qala Mtume asema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan, akhrajahu Ahmad. Sawa, hadithi hii ni maudhu'un, hadithi hii imetungwa uongo katika isnadi yake na Zaida ibn Abi Yaqan, munkarul hadith kama fi taqrib lilhafidh, ameyataja hayo Imam Hafidh, kadhalika Ziyad ibn Maimun an-Numairi. Na hadithi ya pili pia ambayo inategemea inna fil jannati aynan au qala nahran yuqalu laha Rajab, peponi kuna mtu anaitwa Rajab, ma'uhu ahla min al-asal wa abyadu min al-laban faman sama yawman min Rajab shariba min dhalika an-nahra, maji yake ni matamu kuliko asali, meupe kuliko maziwa. Yoyote atakayefunga siku moja katika mwezi wa Rajab basi atakunywa kutoka katika mto. Hadithi nayo pia ni dhaifu, tena ni maudhu. Habari hii imetaja Imam Hafidh katika Lisan al-Mizan akasema al-khabaru batilun, habari hii ni batil, na hadithi hizi ni za uongo. Pia wanasema inna siyama as-sabi' wal 20 min Rajab, kufunga mwezi 27 katika mwezi wa Rajab, ya'dilu siyama sanataini shahra, inalingana na kufunga miaka miwili mwezi baada ya mwezi. Yani mtu akafunga miaka miwili mfululizo kila mwezi, na akategemea dalili kwa athari ya Abi Huraira, man sama as-sabi'a wal 20 min Rajab kataba Allahu lahu siyama sanataini shahra, yeyote atakayefunga mwezi 27 ya Rajab Allah atamwandikia funga miaka miwili miezi yote. Wa huwa awwalu yawmin nazala Jibril ala Muhammad birisala, na ndio siku ya mwanzo ateremka Jibril kwa Muhammad kwa utume. Hadithi hii ni dhaif, ameitaja Ibn Jawzi katika Ilal al-Mutanahi akasema hadha hadithun la yajuzu al-ihtijaju bihi, hadithi hii haifai kutolea hoja. Halafu pia katika mwezi huu wa Rajab, katika siku hizi kuna kitu anakiita salatu raghaib. Katika ndani ya mwezi huu kuna usiku panaswaliwa salatu raghaib allati yasalu al-abdu fiha hajatahu fatuqda, usiku ambao Allah anamuomba mtu, usiku ambao mja anamuomba Mola wake shida zake na anapewa shida hizo. Wa hiya awwal lailati jum'ati min Rajab, nao ndio ule usiku wa mwanzo wa Ijumaa mwezi wa Rajab. Wa lailatul Isra'i min dhimni ayami Rajab, na usiku wa Isra katika jumla ya zile siku za Rajab. Kwa hiyo kwa wao ni siku iliyobarikiwa. Kisha akategemea hadithi ya Abi Saidi Mtume sallam aliposema Rajab shahrullah, Rajab ni mwezi wa Allah, na Shaabani shahri, Shaabani ni mwezi wangu, wa Ramadhani shahru ummati, Ramadhani ni mwezi wa umati wangu. Akaulizwa Rasulullah, ma maana qaulika Rajab shahrullah? Qala, akasema liannahu makhsusun bilmaghfira, kwa sababu umehusishwa mwezi huu kwa kupata msamaha kutoka kwa Allah. Kisha akataja hadithi nyingi katika kutaja fadhila za usiku wa Rajab au kuitwa salatu raghaib na mfano, lakini kama alivyotaja Imam Shawkani katika Fawaid al-Mawdu'a akasema huwa mawdu'un wa rijaluhu majhulun. Hadithi ya salatu raghaib ni hadithi ambayo ni mawdu' na watu wake ni watu wengi ambao ni wajinga, majhulun, hawajulikani, majhulun ambao hawajulikani. Na kuhusiana na hadithi zote zilizokuja katika fadhila za salatu raghaib, kama alivyotaja Ibn Rajab, hadithi zote zilizosimuliwa katika fadhila salatu raghaib fi awwal lailati jumaa min shahr Rajab kadhib wa batil la tasih wa hadhihi salatu bid'a. Akasema hadithi za uongo na batil hazikusihi na sala hii ni bid'a. Na mfano maneno hayo pia ametaja al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Na tamalizia kwa kutaja baadhi ya maneno ya maulama juu ya kadhia ya Lailatul Isra wal Mi'raj. Wanavyuoni wamelipinga jambo hili tena kwa ukali. Sheikh al-Islam anasema amma ittikhadhu mawsim ghairi al-mawasim ash-shar'iyya ka ba'd layali shahr Rabi' al-awwal allati qalu innaha laylatul mawlid au ba'd layali Rajab au thamin ashri dhil hijja au awwal jum'ati min Rajab au thamin Shawwal alladhi yusammi al-juhal 'Eid al-abrar fa innaha min al-bid'ah. Ama kufanya siku maalum isiyokuwa zile siku za kisheria kama baadhi ya usiku katika mwezi wa Rabiul Awwal ambao unaitwa usiku wa Maulid, au katika baadhi ya masiku ya Rajab, au katika mwezi 18 Dhulhijja, au katika mwanzo wa siku ya Ijumaa katika Rajab, au thamin Shawwal ambayo tunaita kwamba ni Eid al-Abrar. Ile ni katika bid'a ambayo lam yastahibbaha as-salaf,
Walam yafaluha, hawakupendezesha mambo hayo salafu salih wala hawakuyafanya. Pia amesema mfano maneno hayo Sheikh Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikh, inna al-ihtifala bi dhikra al-Isra wal Mi'raj amrun batil wa shay'un mubtada wa huwa tashabbuh bil yahudi wan nasara, kusherehekea ukumbuko, yani kusherehekea utajo ukumbusho wa Isra na Mi'raj ni jambo la batil na sehemu katika bid'a, na hapo ni kujifananisha na Mayahudi na Manasara. Kadhalika ametaja maneno hayo mfano wake Sheikh Ibn Baz, wa adillati allati hasala fiha al-Isra wal Mi'raj lam yati bil ahadith sahiha ta'yinuha, na huu usiku ambao umetokeza Isra na Mi'raj hazikuja hadithi sahihi katika kuainisha. Wa kullu marada fi ta'yiniha fa huwa ghairu thabit an nabii, na yote yaliyokuja katika kuainisha kwake ya kuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hakufai kufanya ibada yote wala kuhudhuria katika ibada hizo, na mfano hayo pia akasema Sheikh Saleh Al-Fawzan, wa bihadha yadhhar anna haulai alladhina yahtafiluna fi al-Isra wal Mi'raj annahum mubtadi'a bima lam yashra'ahu Allah, na kwa hilo panadhihiri ya kwamba wale ambao wenye kusherehekea usiku wa Isra na Mi'raj ni wazushi kwa kile ambacho hajakuwekea sheria Allah na mtume wake. Falam yakun nabii sallam yahtafilu kulla sanatin bimururi lailatin min al-layali, hakuwa mtume akisherehekea kila mwaka kwa kupita usiku miongoni mwa masiku yaliyokuwepo katika ulimwengu. Kwa hiyo haya ni katika mambo ya haramu na makosa, na tukisema haya kuna watu wanakuja wanasema kwamba wanakataza watu ibada. Ibada ifanywe katika misingi ya sawa, si ufanye ibada kwa nafsi yako unavyotamani, kinyume na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.